Akitaka kuwaondoa anaondoa mara moja. Kwa hivyo kama kuna dokumenti zako zimezuiliwa mahali, safari yako imeshikwa, kuanzia saa hii hizo dokumenti zitoke kwa mikono ya wachawi. Roho ya wivu inayotumika, roho ya kijicho, roho ambayo ilitumwa mpaka uolewe na usiwahi pata amani, ndio usiwahi safiri, hiyo roho ikauke katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ikauke katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso na vifungo vya kazi, vifungo vya kuendelea, na roho ya uzito ya kwamba huwezi ukaomba, wanakuombeanga ili usiendelee, unapewa usingizi mzito ili usiamuke. Niliwaambianga kwamba maombi ya usiku wa manane ndio maombi ya kujinyima, na adui akitaka kukamata mbingu zako atahakikisha usiku hautaamuka uombe. Atahakikisha amekamata mbingu zako, zake zimekamatwa, zake zimekamatwa. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Nasema achilia maisha yake, achilia maisha yake, fungua maisha yake, fungua mbingu yake, fungua njia zake. Nasema fungua njia zake mbindi huyu, hilo wingu jeusi likaondoka, matatizo uliokuwa nayo yakaondoka, ukame ambao umekuwa nao ukaondoka katika jina la Yesu. Umekaa katika hali ya ukame, pesa kwako zimekuwa ni kama bahati nasibu. Kuanzia leo pokea pesa, pokea utajiri. Mambo yako mengi yamefichwa katika dunia ya siri. Utajiri wako umekunjwa, maisha yako yamekunjwa, yameandikwa, yamefungiwa katika chupa, na pasua hiyo chupa, hilo jina waliozika katika jina la Yesu. Achilia jina lake, achilia maisha yake, achilia nyota yake, achilia ushindi wake, achilia afya yake, achia roho yake, achilia roho yake, achilia maisha yake, achilia kazi yake, achilia safari yake. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, mikono yako ikafunguliwe, miguu yako ikafunguliwe, maisha yako yafunguliwe, na kila kitu ambacho unahitaji, na usingizi ukapewa usingizi wa kiasi. Masaa ambayo unafaa kuamka uombe, uamke uombe. Masaa ambayo unafaa kudai haki yako, uamke udai haki yako. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na yeye aaminie. Wewe ni mwamini. Ishara za uponyaji, ishara za ushindi, ishara za kuomba na ishara za kuingia katika hatima yako zimefika. Naona mlango unafunguka, mlango wa kuendelea umefunguka, milango imefunguliwa, uanze kupaa. Toka mahali ambapo umezunguka kwa miaka 20, maisha ya kuhangaika. Toka hapo katika hiyo shimo na uishi chini ya jua sasa, na uanze kuendelea. Uishi chini ya jua na uanze kuendelea. Nasema toka katika hiyo shimo. Nasema toka katika hiyo shimo kwa jina la Yesu na kuita. Yes. Toka katika jina la Yesu katika hiyo shimo na uishi maisha ya amani. Pokea mafuta, ndio hayo. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Kila roho ya mahangaiko, kila roho ya mahangaiko inayokutesa na ikemea ikuachilie. Roho ya mahangaiko na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu. Haya, chomeka na uende, chomeka na uende. Achia maisha yake, achia maisha yake, achilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Miguu yako ikafunguliwe na maisha yako yakafunguliwe. Baba, ni asante. Fute binti huyu machozi. Kutoka leo atakuwa na jambo la kusimama mbele yako na kusema asante. Akili zake zimefunguka, umefungua macho ya kiroho, Umemfungua masikio ya kiroho, ataisikiza sauti yako na ataielewa. Atafungua macho ya ndani na atakuona, na akikuona atakutumikia na atakuabudu katika kweli na katika roho. Asante. Kila roho ya kuvunjwa moyo, roho ya rejection, kuanzia leo hauna nafasi ndani ya maisha ya huyu binti. Spirit of rejection, ninakukemea, umwachie maisha yake, aishi maisha akiwa uhuru kuanzia leo. Sande Roho Mtakatifu, linda wanaye mahali walipo. Oh yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea ushindi. Nasema pokea ushindi katika jina la Yesu. Mafuta hayo ambayo yanashuka kutoka juu mbinguni, mafuta yasiyokauka, yakafanye kazi na wewe. Bwana atakubariki uingiapo na Bwana atakubariki utokapo. Kuanzia leo mikono yako isiwahi kosa kitu, usiwahi kosa chakula, usiwahi kosa dhahabu na fedha, usiwahi kosa kuishi maisha mazuri. Kalenda ya wachawi nimeipiga, nimeikatakata, nimeipasua kalenda ya wachawi waliokupangia maisha. Hiyo kalenda nimeirarua katika jina la Yesu Kristo. Jina lako limefutwa kutoka katika kalenda ya mateso na imeingia katika kalenda ya Mungu. Kuanzia leo kafunguliwe na uweko huru kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.